Mwingine bali naye hapa ambaye ni mwanasaikolojia au ukipenda psychologist kwa jina Julia Waithera Mbugua. Karibu sana ndani ya studio mami, habari ya leo?
Mzuri sana, asante sana Victor kwa kuwa nami siku ya leo.
Naam, ni muda mrefu.
Kabisa kabisa.
Kule familia waendeleaje? Kutokako kukoaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya amani na upendo wake juu ya maisha yetu.
Naam. Naam. Ehe.
Tunashukuru jinsi kulivyo.
Mhm.
Bwana amekuwa mwema hata katika hali zote.
Yeah. Yes.
Yeah, he has been faithful, we thank God.
Naam.
Jamii ni wazima, mume wangu na watoto wangu wote ni wazima, twashukuru.
Ehe. Yes.
The extended family is also okay.
Amen.
We bless God.
In Africa, familia ni kubwa.
Yeah, in Africa familia ni kubwa.
Na hasa kule mimi nakotoka hakunanga cousin.
Hakuna, ni brother.
Wote ni brother.
Exactly.
So wakisema ndugu za Victor wasimame, utashangaa.
Wote.
Unafikiria huyu mama. Okay, wacha tuachie hapo. Anyway, nashukuru sana kwa kufika kwako despite the fact that ilikuwa on a short notice, lakini nashukuru umepata muda angalau kufika hapa.
Yeah. It was. But we thank God.
Jana nilikuwa nafanya swala hili kuhusiana na depression na nikaona kumbe wasikilizaji wangu wengi wanahusika hapa, na nikafikiria maana kupata mtu kama wewe kwa kila msikilizaji asema atembelee psychologist itakuwa ni vigumu, lakini nikahisi kwamba ukija hapa studioni, maana wengi waliniambia Victor, endelea na hiyo topic kesho, endelea na hiyo topic kesho, na nikahisi kwamba leo nikiwa na specialist, nikiwa na expert, labda atatusaidia zaidi. Na kweli najua msikilizaji, na kama una swali msikilizaji, feel free, andika tu swali lako pale, na bila shaka ninaye expert hapa ndani ya studio ambaye ataweza kukupa jibu. Leo hakuna consultation fee, kwa hivyo
Leo ni free.
leo ni free of charge.
Leo ni free of charge, yeah.
Kwa hiyo basi asante sana.
Yeah.
Pengine labda tuingie tu moja kwa moja katika swala hili, swala la depression. Labda kwa yule ambaye haelewi depression ni nini?
Niseme swala hili mwanzo ni swala la kutisha in our society kwa sababu tumelipata likiingia kwa watoto wetu, actually vijana sana sana. We talk of from 14 to around 30 hapo.
Yes. Na kitambo si ilikuwa ni ya watu wazima, watu wazee?
Kitambo ilikuwa ni watu wazima, watu wazee, lakini sasa imefika mpaka kwa watoto. Unapata ya kwamba from 14 unapata mtu yuko depressed. So ni jambo ambalo linatisha maisha yetu na pia our society, kulingana ya kwamba watu wengi hawaelewi wako depressed. Na kwa hivyo ni vizuri tueleze mwanzo kabisa hali zote ambazo zinaandamana na depression ama every mood disorder ambayo pia inapelekana na depression kabla tufikie depression, kwa sababu
Na pia signs hizo zote.
na pia signs, vitu zote ambazo zinahusika na depression, alafu baadaye tuangalie ni jinsi gani tunaweza kama watu wa Kenya ama kama wananchi wa Kenya, maana sana sana Kenya inasemekana, actually I was listening to the news the other day nikasikia Nyeri wanakufa vijana wanne, wanajua vijana wanne, I think they were talking about like a month.
Nyeri. Yeah.
Wanaenda Murang'a wanasema wawili. They go to other counties and they describe vile watu wanajiua kwa sababu ya depression.
Mpaka unapata mtoto wa class 2 anajinyonga.
Yeah.
How?
Na wengine wanaingia into rebellious activities. Kama hizi unaona watoto wameingia kwa Al-Shabaab. Some of them it's not a choice. Some of them wako na ile hali ya depression.
Ni kwa
And so if they get someone who entices them, wanajipata wameingia. And so before tuende katika hizo mambo zote, ningependa kusema ya kwamba kila mtu katika maisha hujipata kwa stress
Kwa njia moja au nyingine.
kwa njia moja au nyingine, maana it's actually a mental or emotional strain ambayo inakupata kwa sababu ya jambo ambalo hauwezi kulitatua kwa wakati ule ama hauna uwezo wa kulitatua kwa wakati ule.
Ehe. Ehe.
So in short, katika maisha kila mtu amepatana na jambo ambalo hawezi litatua ama amepatana na jambo ambalo ni gumu kumshinda na ikambidi aingiwe na stress. Lakini inalingana kila mmoja wetu vile anatoka ndani ya stress, vile atahandle hali ya stress.
Vile atahandle hiyo hali. Na labda pia unaposema hivyo naanza kufikiria pia labda mwingine anakuwa over excited mpaka anakuwa na stress.
Exactly.
Umepata milioni 1 na huku umeipangia, inakupa stress.
Huku umeipangia inakupa stress, unapata kazi nzuri huku umeipangia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mwingine hata ni baraka, unapata mapacha, stress inaingia.
Ulikuwa unatarajia mmoja.
Ulikuwa unatarajia mmoja, stress inaingia. So it is not necessarily ni jambo ambalo ni negative.
Bad things. Ehe. Yes.
Yawezekana hata excitement inakuingiza kwa stress.
Yes.
And so vile mtu ataweza kutoka kwa stress inasaidia mtu kutoingia kwa the next stage, kwa sababu hali zozote katika maisha kuna njia, either way kuna njia.
Yes. Yes.
Lakini wakati mwingi tunakwama pale na tunajiona duni na tunakatalia pale.
Mhm.
There's also anxiety. Naeleza tu hizi mood disorder, hali ambazo zinahusisha depression, ili ya kwamba sasa tuingie kabisa kwa depression.
Hali ambazo zinahusishwa na depression, yes.
Kama tushaelewa kuna kitu tena tunaita anxiety.
Mhm. Ehe.
Anxiety mimi husemanga ni tension, as in just mi peke yangu, in my own definition I say it is tension.
Ehe. Yes. Yes.
Of course, it is an increased alertness of fear.
Mhm.
Sometimes it manifests in the physical signs such as rapid heart rate. Unaona mtu roho inapiga sana, wengine wanatetemeka, wengine wana sweat.
Mhm. Mwingine ana sweat.
That is now they are anxious of something. Wako na sijui anxiety inaweza ita aje kwa Kiswahili, lakini kuna ile hali ya wasiwasi.
Yes. Wasiwasi fulani. Naweza tumia mfano huu kwamba ni kama wakati ambapo tulikuwa nangojea uchaguzi.
Uchaguzi, exactly.
So unashindwa, je, ama huyu atashinda, itakuwaje?
Kutatokezea aje?
Ama pia mpira, kuna wale wanapenda mpira, timu yangu ndio itashinda.
Exactly. Bas.
No, hapo sasa.
Bas, sasa hiyo inakuingiza kwa anxiety, na kuna anxiety mara kama tano hivi.
Mhm. Wow. Mhm.
Kuna nyingine tunaita GERD, ambayo ni long lasting anxieties, ambayo mtu ana hofu ya kitu haelewi.
Mhm. Ehe.
Hofu for the future, for maybe for example for your family, una hofu tu kwa kitu hauelewi.
Yes.
Kuna ingine tunaita panic anxiety, hii huhappenia almost kila mtu, ile una panic kwa sababu ya kitu fulani.
Mhm. Mhm. Ehe.
And then there is phobic anxiety disorder.
Mhm.
Hii ni ya kuogopa objects ama wanyama.
Yes. Ehe.
Na unapata mtu ako na hiyo hali, akipata ana wasiwasi kwa sababu hata ya gari, akiingia ndani ya gari ana wasiwasi, inaweza pata ajali, nife barabarani, such things.
Ikipata ajali. Kai. Mhm.
Na kuna obsessive compulsive anxiety ambayo hiyo mostly inaingiza watu kwa depression.
Yes. Mhm. Mhm.
Kwa sababu obsession ni ile anxiety inakupata, unataka kitu na unaitaka kabisa na moyo wote.
Kabisa. Hapo na moyo wote.
And so if you end up not getting it, inakuwa ni kitu ambayo inakusumbua na inaanza kutatiza mawazo.
Ukikosa ni kubaya. Aha.
And so having understood that, ya kwamba kuna stress na kuna anxiety, so and some of these ziko normal katika maisha.
Mhm. Yes. Yes. Yes.
For example, panic is normal.
Zinakaa za kawaida. Yes.
Anyone can panic kwa sababu ya jambo fulani.
Mhm.
Mshtuko, unapata mshtuko kwa sababu ya jambo fulani.
Mhm.
And stress, na kila mtu, hata watoto wadogo wanajipata kwa stress sometimes.
Mhm.
Kuna kitu wanataka na haitendeki.
Mhm. Ama amefika shuleni alisahau kufanya homework.
Ama alisahau kufanya homework, anaanza kufikiria mwalimu atanichapa.
Sasa kai mwalimu hata.
So these are normal, ni mambo yako kawaida katika maisha.
Yes.
But sasa ili mtu afike kiwango sasa cha depression ambayo tunaidefine, tunasema is a mood disorder that causes persistent feeling of sadness,
Mhm. Mhm. Ehe.
ambayo inaleta sadness katika moyo wa mwanadamu.
Mhm.
Unajipata huyu mtu ako na sadness all through katika maisha, na hali yake anaamua kabisa hataki mambo ya watu wengine kwa sababu ya hii huzuni.
Yes. Ehe. Yes.
Niite huzuni, huzuni mingi kiasi ya kwamba mtu yuko peke yake, mtu ameingiwa na hali ya kusononeka, na watu labda hawaelewi kuna hii hali katika huyu mtu,
Ehe. Mhm. Kwa hivyo anaumia tu peke yake.
anaumia peke yake.
Na pengine tu labda tukiweza kushikia tu hapo katika kutaka kuelewa zaidi mambo ya depression ni nini, mtu anakaa na huzuni kidogo tu, alafu utakuwa naendeleza pale, mpendwa msikilizaji, tupate kujua mengi zaidi.
Mazungumzo Bayana. Mazungumzo Bayana kwenye Hossana Macheo.
Moja kwa moja basi tupate kuendelea mbele. Kumbuka basi ndani ya studio niko na psychologist mmoja kwa jina Julia, dada yetu Julia hapa anatujuza mengi kuhusiana na swala hili la depression. Tulikuwa tumeanza pale kujua depression ni nini, tumeanzia kule mbali, na nafikiria basi msikilizaji unaenenda pamoja nasi. Karibu sana tupate kuendelea.
Asante.
Naam.
So maana at least tumeweza kueleza what is depression na kila mtu anaelewa ya kwamba it's a mood disorder ambayo iko characterized na sadness.
Mhm. Mhm.
Sasa nataka kueleza zile mambo ambazo unaweza ona ndani ya mtu ujue ako na depression, ama mtu mwenyewe aweze kuelewa ako na depression. Mtu ataelewaje ako na depression?
Kuna uwezekano ukawa nayo na hujui.
Kuna watu huelewa by the way, na wanakuja wanazungumza, they go to psychologists, they go to psychiatrist for help wakishaelewa wako na depression. Number one, mtu husikia ako hopeless, mi si wa maana at all at all.
Ni kama
Anaingia kwa isolation. And then this person pia ana feel rejected, hata kama mnampatia upendo namna gani, ana feel ako rejected, na ya kwamba inaingia self pity, ile hali ya kujihurumia.
kila kitu kujihurumia. Naam.
Ni kama kila mtu katikati ya hawa, hata wa jamii yetu hawanipendi, ni kama wazazi wangu hawanipendi, kazini sipendwi. So rejection inaingia kwa maisha ya huyu mtu na anaingiwa na huzuni mingi. Huyu mtu pia hupoteza pressure kwa mambo ambayo anapenda kuyafanya. For example, if it was a football player, unapata sasa hatamani tena kwenda uwanjani kucheza mpira ama practice. Tuseme pia alikuwa mtu anapenda hata kuwatch movie, unapata huyu mtu amepoteza ile pressure, I mean pleasure ya kitu kile alikuwa akitaka kukitenda, haoni ikiwa nzuri tena.
Yaani haoni ikiwa nzuri tena.
Huyu mtu anataka tu kuwa lonely.
Ehe.
Hakuna activity ambayo ilimfurahisha hapo awali ambayo sasa inamfurahisha tena. Anajisikia hataki chochote ambacho alifanya hapo mbeleni, akae tu peke yake.
Akae tu peke yake.
Kwa motivational symptom unapata ya kwamba huyu mtu pia hana hamu ya kuendeleza maisha.
Aha. Yaani ile kufanya kazi apate hela ajiendeleze, hana.
Kila kitu anachofanya anaona ni kana kwamba anatia nguvu nyingi sana, yani it's like ana put a lot of effort na inamsumbua.
Anang'ang'ana. Ehe.
So this person unaona pia movement yake na speech yake iko a bit delayed. Unaona hana haraka na yale mambo tena, maana ni kana kwamba anachoka.
Yes. Yaani hata kama mlikuwa mna save kwa ajili ya kufanya miradi fulani, anafika mahali ana withdraw.
Afika mahali ana withdraw, maanake sasa hiyo si ya muhimu tena kwake.
Yes.
Anaanza kupoteza mwelekeo wa maisha. Kama ni mtu wa jamii, hana shughuli na jamii yake anymore.
Ehe. Ehe.
Yani jamii is not a burden anymore.
Yeah.
Ni kana kwamba it doesn't motivate him kufanya kazi kwa sababu ya jamii yake.
Yes.
Alafu kuna the physical symptoms ambazo ni sleep disturbance, loss of appetite, wengine wana lose weight, wengine wanasikia wamechoka, they are fatigued all day long. Some others have ni severe headaches.
Yes.
Na unapata ya kwamba huyu mtu kila wakati mwili wake umechoka. There is also another symptom ambayo ni ya negative thoughts. Hakuna kitu kizuri unaona.
Yes.
Kila saa wewe mawazo yako unawaza mambo ya kinyume.
Mambo ya kinyume tu. Unaona kukiharibika hivi, kukiharibika hivi, hiyo tu.
Na kuna that low self esteem pia, hata mbele ya watu unajihisi duni. The suicidal ideas now comes in wakati ule, na pia murder ideas also come in at that particular point.
So either unafikiria kujiua ama kuua mtu.
Unafikiria kujiua maana wewe sio msaada kwa watu, ama unafikiria kuua watu ambao unafikiria ndio wamefanya uingie katika jambo lile, ama uwe katika ile shida huko ndani yake.
Ehe. Wale unalaumu sasa.
Na kuna pia ile hali ya excess guilt. Kwa nini sijaweza kufanya hivi? Kama ni hali ya deni, kwa nini niliingia hapa?
Yes.
So huyu mtu ana guilt ambayo inamsumbua na anaona kana kwamba yeye ndiye amekosea jamii yake ama watu wake.
Ehe. Yes, mbona sikusoma?
Yeah, those excessive guilt, yeah, the negative thoughts actually zinaingia mtu, zinamfanya akose kuona maisha jinsi ilivyo, na anaingia katika hali ya sadness ndani ya moyo wake.
Negative thoughts. Ehe. Yes. Focus.
And most times huwa tuna ignore wale watu kwa sababu unafikiria labda ametoka kazini kama amechoka.
Ehe. Ehe.
Wengine wamepatana na mambo yale kazini na ndio imefanya waingie into what they are in now.
Oh, labda ni mood swings tu ako nazo. Unasio.
Watu wanasema ni mood swing, and actually our culture ni ya sana sana tumejipata your business, my business, like well, it's up to you.
Yeah. Yes.
Even siblings, you have your business, I have my business, kila mtu ajipange, so no one cares.
Ehe. Kila mmoja ajipange.
And if we were able to kuangalia mtu tumuone na tujue ya kwamba ako pale, we are able to assist kabla ya wakati mbaya ufike.
Manake kuna wakati unafika and we cannot control depression anymore until sasa mtu aingie kwa medication. Kwa sababu inafika kiwango sasa hata hauwezi ukambadilisha now the software. Unajua kuna ile hali ya kuna mambo mawili kwa depression. There's the physical part that needs to be helped and there's the now inner you that needs to be helped.
Yes.
So the physical part sometimes huwa tunarefer mtu kwa daktari. Kwa sababu ikifikia kiwango sasa wewe unataka kujiua, you must be under antidepressant.
Yes.
Lazima upewe madawa ya kucontrol sasa kudepress mawazo yako kabla ufikie katika matendo yale.
Utulie kwanza. Ehe.
Na pia kuna wale tunasaidia kwa maongeo tu na inafika inaisha. So we also have remedies of depression, lakini kabla tuingie kwa remedies of depression, situangazie mambo ambayo yanafanya watu waingie kwa depression.
Causes.
Causes ambazo zinafanya watu waingie kwa depression.
Yes. Na unaposema kuhusiana na causes, kuna mmoja naona ametuma hapa swali akiuliza, okay, anaitwa Maganga. Ni Maganga. Can these betting sites make someone addictive and hence being depressed?
Exactly.
Aha. Yes.
Addiction can lead to depression. Why? Because how you are unable to stop, you need money to sustain that addiction, ama you need something to sustain that addiction.
Yes.
Labda hauna. So it leads to one thing, that is depression. So mara nyingi our young men, actually a big number of our young men, niseme tu kwa wazi, wale wako depressed ni kwa sababu ya kitu kimoja, betting, madeni, lifestyle, kutaka kukope wengine or living a lie. Wengi wetu wako kwa kuonyesha uko level fulani na haujafika.
Takuonyeshana uko level fulani haujafika. Ehe.
Hiyo ndio imefanya vijana wengi waingie kwa depression. Otherwise, kama kila mtu angeishi maisha yake kulingana na uwezo wako, na pia betting ikuwe controlled.
Kulingana vile anaweza. Ehe.
And I'm worried kwa sababu almost every young person thinks that betting is the solution to life.
Nilisikia waziri akisema kwamba 76% of our youth ehe,
Exactly. They are betting. And it is sad kwa sababu wengine wanakopa pesa zile, wengine wana jamii lakini wanakopa ili wasatisfy the betting part of it. Na pia ile betting una bet, unapoteza.
wanapotezea hapo pesa. Ehe.
Ukipoteza ni hasara, hujui utamwambia mke wako aje, hujui watoto wako watakula nini.
Depression.
Sasa unaanza kuingia katika mawazo, singefanya. So guilt pia inaingia. So this person ends up, badala niwaache na shida, wacha nikufe na mkufe. Because, and you started it all. So if it was controlled from the very word go, every young person, tujue tu kama na nirudi kwa maandiko, that every one of us need to work.
Yes, tufanye kazi.
Tufanye kazi na kazi. Okay, ni ukweli tunasema kazi haziko, but I believe kazi ziko.
Kazi ziko
Kazi ziko because it's not necessarily you're employed in a government office.
in an office.
Kuna watu wanafanya kazi na wanajimudu kimaisha, hata hawana courses. Mwingine anaamua nitapika ngumu, nataka tu unga moja, mafuta kibuyu moja na pan, and napika ngumu. I start off and I start off life.
Hiyo ni kazi.
That is a job.
Niliona kama mama fulani jana kwenye runinga, ye kazi yake ni anaendesha lori, anaenda Uganda, anaenda wapi, na ni mama anasema kazi ni kazi, anaendanga peke yake na anafika anarudi na analisha familia.
Yeah. Yeah. Na anafika na anarudi. Yet we have our young people who are sitting down saying the government has made us jobless.
Oh, serikali, serikali,
Even if you were given, hata kama utapewa kazi na government with that kind of mentality, you will not even work.
utaiba pesa.
Utaenda kutuibia pesa. You will not work because you think of shortcuts.
Ehe, ehe.
And that is the problem we have in our nation.
Aha.
Shortcuts, shortcuts. And we are ending up losing so many lives because everyone thinks kama fulani aliipata na njia hii, I also can get it in that way.
Yes.
But at the end of the day, you end up getting depressed.
Yes.
Unapata you're not living that lifestyle and you feel depressed because hauwezi kuafford a certain lifestyle. Because depression can come because you cannot afford a certain lifestyle.
Yes.
And you are into your own world thinking, why not me? What did I do?
Wengine wanafanya nini? Wanatoboa, mimi sifanikiwi.
Wengine wanafanya nini na wanafika mahali wamefika. And so at that point you realize mtu anaingia katika hali ya mawazo ya kuwaza, anaanza kujifungia. And sorry to say, tunasikia ndio huyo amechukua kamba.
Ehe.
Tunasikia ndio huyo amerekrutiwa kwa gangs ambazo sasa si sawa.
Si sawa. Illegal gangs.
Na wengine wanarekrutiwa kwa illegal gangs ili waende wa revenge.
Ehe.
Akona hiyo ndani yake.
Nasema acha nipate hiyo bunduki.
Wacha nipate hiyo bunduki, ni revenge.
Ehe.
And so we are now living in a society that is messed up kwa sababu watu wamekataa kuchukua majukumu ya maisha yao.
Ehe. Mhm.
Because everyone is responsible of their lives, I would say.
Yes.
Responsible of their lives in what sense? Ya kwamba wewe utaamua kama nitakopa madeni niishi maisha sio yangu, ama nitaacha kukopa madeni niishi maisha ambayo ni yangu tu.
Mhm.
If I earn 20,000, nina share hii 20,000 vizuri, nisinunue, nisiende kutafutana na V8 ambayo siwezi afford, nikope loan kwa bank, niishi kukimbishwa na bank na juu ya deni.
Juu ya deni. Nilipe hata gari yenyewe ikishaharibika.
Exactly. Niende nikaishi a nyumba ya 4 bedroom. Some of these things lack of wisdom actually. Na ninaweza ishi nyumba ya 2 rooms na ni survive na nilee watoto, na at God's own time nijipate niko na nyumba ya 4 bedroom.
Mhm. Mhm. Yes.
So lifestyle is also a major problem.
Mhm.
Let me just say, as at now, lifestyle is a major problem. And again, issue ya betting is also a major problem that is leading people into depression.
Mhm. Yes.
And we will need to do something to our young people.
Oh yes.
I think every quarter in our lives or in our societies will need to act very fast.
Yes.
The church will need to act very fast towards the young people. Even actually the county governments will also need to act.
Yes.
Some of these things. Na pia regulation to our betting.
Naam.
I have a plea on that actually. Sometimes you even end up praying.
Ehe.
Yeah, because you are really worried.
Watu wamepotelea hapo.
Victor, at some point, there are people wameemploy vijana and they complain losing money out of betting. At the end of the day, wanavuta hao vijana. I have heard of cases, numerous cases. Nilikuwa nimeajiri kijana, pesa inapotea leo 10,000, ananiambia haelewi imepotea aje. It's a business, I need maybe to service a loan or something. Anaenda akipoteza pesa. At the end of the day, nimemfukuza bila chochote. Even the money amepoteza yangu na mshahara ameenda. So what do you expect of that young boy? That young boy will be depressed. Nimetumia hii pesa yote na betting na sijawahi pata chochote. At the end of the day, nimerudi nyumbani bila kazi.
Nimefutwa kazi.
Nimevutwa kazi.
Na hata bila chochote
But whose mistake was it for that boy to enter into depression?
yake.
Yeye alishindwa kucontrol maisha yake na kuwa faithful kwa pesa za mtu mwingine na kutoishi maisha yake, because you can live your life.
Mhm. Ehe. Mhm.
But the reason tuna bet ni juu tunataka kwenda zaidi ya vile tulivyo.
Mhm. Na pengine unapoongea kuhusiana na causes, pia swala moja ambalo liliibuka hapo jana ni kuhusiana pia na relationships.
Yes.
Unapata mtu amekaa kwa uhusiano labda akiwa high school ama akiwa college, amefika mahali huyu wa college amefika mahali amegundua huyu ni kama hatuwezi kaa pamoja, amemwacha na hakuna sababu vile, alafu anabaki pale anasema baada ya kaa pamoja for 7 years surely, for 3 years, alafu anabaki anasema anaamua kujiua, masuala kama hayo.
You should not take your life away kwa sababu ya mwanadamu mwingine.
Ehe.
You should also not kill another person because of a relationship.
Mhm.
Kile ambacho mtu kama huyo anahitaji, ukihisi ya kwamba umefika kiwango and there is a lot of sadness in you, you need to see a counselor.
Mhm. Mhm.
Akusaidie muende through therapeutic processes ambazo zitakuingiza kwa kuwa wewe uko free, ama utaweza sasa kuona maisha positively. Kwa maana kuachwa na mtu sio kusema hufai kuishi tena.
Mhm.
Maybe God is preparing something better for you.
Yes.
So why would you just take away your life kwa sababu ya mwanadamu?
Mwanaume ama mwanamke amekuacha, unasema I better die, I rather die than live.
Mwanamume ama mwanamke amekuacha.
Sasa unashindwa mtu kama huyo. Na saa hizo hata ukiangalia wenye ameoa na kuolewa, sitakuuliza, lakini unapata kwamba huenda hata hakuolewa na mchumba wake wa kwanza.
Yeah.
Alikuwa labda wa kwanza ikakosa, ikaonekana haitawaka, ndio labda akaolewa na wa pili.
Ama wa pili.
Kwa hivyo na huyu mtu naye ndio mmoja tu amemletea kasheshe, anafikiria kujiua.
Na hiyo actually ni maisha. Of course wanasemanga something about first love ambayo inasumbua watu wengi, but I know having made a decision you can move on.
Yes.
That one I know because there are people who have moved on. Watu wameachwa hata kwa harusi jameni, na wameendelea kwa maisha na wameingia kwa ndoa zingine.
Ehe.
Sasa wewe umeachwa tu kwa uhusiano na umeamua kujiua.
Yes.
Unahitaji msaada na usikae na hiyo mawazo ya kujiua. And anybody ambaye ako close na mtu kama huyo, if any person mentions to you they want to kill themselves, si kama nyakati za zamani. I remember wasichana wetu wadogo wakisema nataka kwenda kujirusha kwa shimoni, naonanga na pale dadia nawaambia endeni mkajirushe, because that time no one would kill themselves anyway. But sahii hata mtoto mdogo tu akikwambia mi nasikia kwenda kujirusha sijui wapi, take charge.
Unashtuka kwanza. Yes.
Na utake kujua ni nini hiyo anasema. So if you are close to such a person who feel they want to commit suicide, usikae na mtu kama huyo ukimwambia enda ujiue, kamba ni nyingi. Let me tell you, it will happen and you will not be surprised. Kwa sababu siku hizi ukisikia tu mtu akiongea ama akionyesha kwa matendo, just act, msaidie, mpeleke apate msaada, kama ni kwa psychologist ama kwa psychiatrist, kulingana na ile hali amefika kwa hiyo depression yake. Lazima apate msaada, kwa sababu ukikaa na huyo mtu hapo nyumbani huenda aka cause damages hata kwa jamii.
Anaweza piga mtu, anaweza vunja vitu, ama ajiue.
Anaweza piga mtu ama yeye mwenyewe afe ama auwe mtu mwingine. So the best thing ni kumsaidia yule mtu, ni kutokaa naye hapo nyumbani, kusema ya kwamba wacha afanye kile anataka, kwani ni yeye wa kwanza kuachwa. Let's not like assume things today, maana there are so many reasons as to why people are getting depressed.
Yes.
So if anyone tells you mimi ninataka kujiua, don't assume that.
Yes.
Just take, chunguza na utake kujua ni kwa nini.
Chunguza.
I remember this young man who had posted something on Facebook and he said, "I want to kill myself," and responses were bad.
Oh yeah.
Enda ununue kamba, sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Ndio nunua kamba. Iko kwa shop hapo, enda ununue.
And people say he was a happy young man. Hakuwa anaonekana kama mtu depressed, hakuwa anaonekana kama mtu ako na shida yote, but unasikia hii wazo la suicide liko ndani yake. Yaweza kuwa ako na kitu ambacho kinaitwa bipolar. That is also another thing that leads to depression. Bipolar, which means bi two, na ni kumaanisha wakati mwingine anaweza kuwa high or low, high in excitement, low in sadness. Na wakati ameingia low in sadness, inakuwa excess, na that is now a mental disorder that needs medication.
Inakuwa excess. Yes.
Apewe madawa, atibiwe na daktari. And unfortunately we do not have many psychiatrists in our nation. If there are many, they are around 60 or 70.
Ni wachache.
60. They are very few.
Watu waliogopa kusomea hiyo taaluma ni
Sielewi. But if you realize and after, if you have ever asked yourself, how many Mathari hospitals do we have in Kenya that attends to people with mental illness?
mental disability.
I think it's only one.
One, I don't.
I've never had any other. So a serious one is one.
A serious one is one. Yes.
The others ni hizo.
Zenye watu wanajaribu.
So in short, we have not taken this issue seriously.
Na vile madhara sasa kumejaa.
We've not taken this issue seriously because when someone is depressed, the next place anaelekea ni mahali pa akili sasa.
Akili. Sasa akili punguani.
Akili kuachana, yani huyo mtu sasa ataanza kusikia vitu nyinyi hamsikii. And that is why hatufai kukubali mtu wetu ambaye tuko naye, ama wewe mwenyewe, wewe unasema ya kwamba mimi ninasikia ninaumia, ninajifungia kwa room, mtoto wangu anajifungia kwa room, mimi niko na madeni. You need to act immediately and act immediately. See a counselor. Kama hauwezi ona counselor, anza kuwa positive na maisha, na utaanza kuwa positive na maisha ili wewe usaidike, maana usiposaidika saa hii watu wanaweza hata kukulipia madeni, but you still go back to madeni, maana kwa akili the thing is the attitude haijasaidika.
Yes.
So would rather help your attitude, ndio ukitoka kwa madeni kwa uwezo wako hautarudi kwa madeni tena.
Ehe. Utoka ukiendanga kabisa. Yes.
Yeah, I think we have a major role to play in all this as a society.
Wow. Kidogo basi ni ruhusu mgeni wetu apunge unyunyu kidogo na kupata habari za biashara. Mpendwa msikilizaji, namuona pale mmoja anasema good morning Victor, asante kwa kipindi cha busara kweli. Can accountability partner help before one get Into depression? Pastor Samuel wa Kitengela atakuwa anaanzia pale, na vile vile pia tupate kujua kuna vile vile ripoti ilisema ni kuhusiana pia na mambo ya mtandao, especially Instagram. Mtu anafika mahali anajihisi, ai, mimi uliongea kuhusu self esteem, sina figa mzuri. Ukiweka kapicha kako kwa Instagram hakuna malikes. Hasa mtu anajichukia surely. Okay, itakuwa nagusia zaidi ya hapo ambapo basi ina lead to depression, na tujue je tasaidika vipi. Vile vile pia tutakuwa napata kujua solution ni lipi, solution ni ipi, alafu pia tunapomalizia tuweze kupokea swali moja mbili tatu hivi kutoka kwako. Yeyote ambaye ana swali feel free kutuma. Hii ni Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii, nami hapa ni Victor Mandala nikiwa na mgeni wetu ambaye basi ni psychologist kwa jina Julia Waithera Mbugua, tukisemezana kwa zaidi.
Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, wacha tupate kuendelea, maana najua mgeni wetu atakuwa anaondoka immediately. Kwa hivyo basi, wacha tusipate wimbo pale, tuendelee moja kwa moja ili angalau apate kutujuza mengi zaidi pale. Labda nikirejelea tu kwa lile swali ambalo nilikuwa nimeuliza kuhusiana na huyo ambaye basi ni mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Samuel wa Kitengela, akisema kwamba asante kwa kipindi. Accountability partner, can accountability partner help before one get into depression? Pastor Samuel kutoka Kitengela, karibu sana. Ikiwa niko ndani ya studio ni VMM, nikiwa pamoja na dada yetu hapa, ndugu yetu, dada yetu Julia Waithera Mbugua. Kwa hivyo karibu, labda kwa swali hili la Pastor.
Okay.
Naam.
Accountability partner ni kumaanisha ni mtu ambaye ni wa karibu na wewe na ni mtu ambaye huenda huangalia maisha yako in short.
Yes. Ehe. Mtu ambaye unaweza mripotia anything, anaweza kushauri, nafikiria.
Unaweza mripotia anything, anaweza kukushauri.
Ehe, muombe pamoja na kadhalika.
Ehe. Na labda ni kama mtu unamheshimu kiasi.
Yes.
Na
Labda mtu pia ana experience kukuliko.
ana experience kwa maisha.
Yes.
Na huwa ninasema ukipatana na mtu, even if, kama wewe ni msichana, mtu ambaye hana accountability partner, ujue uko kwa shida.
Ehe. Ehe.
Mtu ambaye hana mtu anaogopa, uko kwa shida.
Tatizo. Ehe. Mhm.
Kwa sababu yule mtu anaweza fanya jambo lolote katika maisha na hauwezi mtishia, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako juu yake kiasi.
Mhm. Mhm.
So an accountability partner anaweza saidia, ni kwa sababu ni mtu anakuulizanga mambo yako hata ya ndani.
Mhm.
Ni mtu anataka kujua unaendeleaje.
Mhm.
Kwa hivyo kwa wakati ule umefinyika ama unasikia uko katika mwisho wako, ni vizuri kushirikiana na watu wengine.
Mhm. Mhm.
Maana pia swala la kunyamaza limefanya depression ifike mahali imefika.
Mhm. Mhm.
Na watu hunyamaza kwa sababu nyingi.
Mhm.
Sababu ya kwanza ni maana nikikwambia mambo yangu utajaza. Nikisema niko na deni, tuseme niko na madeni kadhaa, utaenda ukiambia kila mtu niko na madeni, na labda nilitamani jambo hili liwe ni la siri kwangu tu, ning'eng'ane na madeni yangu niyamalize.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini watu wengi wanaogopa kuwa stigmatized.
Mhm.
Na kwa hivyo pia as a society ni lazima tufike kiwango ya kwamba hatuta stigmatize watu wakiwa katika mambo ambayo wanayapitia.
Mhm.
Na ndiposa tusifanye watu wengi kuingia kwa depression. For example, hata mtu akiingia kwa depression na afike kwa kiwango ya kwamba ameanza sasa kutumia madawa hata sio counselor, unapata watu wanasema amepungukiwa na akili, and people will be labeling that person. So it also stigmatizes the people and the family.
Mhm.
And ndiposa watu wengi wamekataa kutokea kusema wako na depression.
Mhm. Mhm. Yes.
Wamekataa kuongea na wengine. But I would advise ama I would recommend, ukiwa na accountability partner, wewe mwambie kile unapitia, somehow kuna jawabu anaweza kukupatia.
Mhm. Yes. Mhm.
Anaweza kosa kukupatia hiyo pesa unahitaji, anaweza kosa kuwa suluhisho kubwa, lakini mawaidha yake yanaweza kukusaidia kuingia katika jambo lingine, utoke kwa depression ambayo uko ndani yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka nikikua, I've just remembered, nikikua my neighborhood kulikuwa na msichana mmoja, but later on she became my friend.
Mhm.
Wakati sasa nimekomana nimeanza kuelewa, alikuwa msichana sisi tukiwa secondary, na akawa ni tunaona akitembea kwa barabara anaongea peke yake, and this girl was labeled.
Yes. Mhm. Mhm.
Fortunately alitoka kwa jamii ambayo ina uwezo fulani, kwa hivyo madawa na matibabu haikuwa shida kwake.
Mhm. Mhm.
And so wakati nilikomaa ndio Nilipata nafasi ya kuongea na yeye alipoingia kanisa ambayo nilikuwa nashiriki.
Ehe.
Na sikuwa naelewa mambo ya psychology wakati ule, lakini aliniambia nimekuwa kwa depression kwa sababu nilijifungua mtoto na baba mtoto akaniacha.
Yes. Mhm. Aha.
And so this woman was struggling and fighting depression, and at the same time akaniambia na watu wa kijiji hiki wanasema mimi ni mwenda wazimu. So she was fighting now her issues and also stigma.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na ni ile watu wenyewe wameileta. So niseme swala la depression laweza kumpata mtu yeyote.
Mhm.
Kwa hivyo tusiwekee watu stigma kwa maisha.
Yes.
Na kuwaelekeza vidole ako na shida ya mawazo. Instead, offer help where you can.
Mhm. Saidia. Mhm.
Saidia mahali waweza badala ya kulabel mtu na kulaumu.
Na kulaumu tu.
And she became my friend.
Mhm.
Hata watu wananiuliza unakanga aje na huyo? Siku moja atalipuka mkiwa na yeye. You know, there's those kind of talks.
Aha, aha.
But wakati unaelewa ni unakuwa msaada kwa huyu mtu, because when she trusts you as a friend, unaona wakati alinitrust, nilikuwa mdogo wake kwa mbali. Hata sahii tukipatana ni yeye sahii ako na watoto wameenda college.
Mm. Aha.
Na mimi wangu bado ni wachanga. So you can see the trust between me and her, na alikuwa mkubwa.
Mhm.
Lakini kwa sababu nilimpa masikio, hata kama sikujua hiyo ni nini, sikuelewa.
Ulimsikiza kwanza.
Nilimsikiza tu, na nilitaka kila wakati akitaka hata kulia anakuja kwetu.
Mhm.
Akipata tuko wengi haongei, ananiambia nifikishe pale. Tunatoka tunaenda tukiongea.
Mhm.
Ananiambia unaweza kuja kwetu, navuka kwao. Naenda namsikiza, anaongea.
Mhm. Anatulia.
Anatulia.
Mhm.
But what if I labeled that woman? And today she's doing fine. Actually today she's good.
Maybe ndiye maybe ulianza kazi yako hii mapema ukiwa mtoto.
Hata hii nayo nilianza mapema. Kusema ukweli, hii nayo nilianza mapema kupenda kusikiza watu.
Ehe.
Hivyo tu kusikiza tu, na hata sijui na kusikiza juu nifanye nini.
Ehe. Ehe.
Nilipenda kusikiza.
Wow.
Hata saa hizi mimi hupenda kusikiza tu. Saa ingine utakuja uongee na nisiongee lolote, nikusikize tu.
Hiyo ni dawa.
Alafu niende zangu.
Wow. Naam, hapo ni kama tumeanza kuongea kuhusiana na solution, suluhisho.
Yeah.
Maana mojawapo tu ni kusikizwa, upate kujua tatizo li wapi, mtu afungue roho yake. Maana kama jana wengi walifungua roho zao sana, kusema yale ambao wamepitia, wengine yale ambao wanapitia. Na labda tu kabla uendelee na suluhisho, kuna mmoja hapa ametuma swali ambalo ni refu, anasema kwamba morning BHB, I was brought up by a grandma on my mom's side at the age of 1. All I went through was hell, rejection from everyone, including church, 8 years in isolation, jobless, to eat, have to borrow or beg. Paying rent is a daily issue. Low self-esteem can't keep me in a company of people. Life is meaningless. Hata kazi ya mjengo ni kujuana. Wacha venye mnasema there is jobs. No. Have severe headache 3 weeks now. Debts are too much. I don't know what to do now to be helped, to be of help. God bless you. Okay. Hey.
Ninamsikiza huyu.
Yes, yes.
Na amefika sasa mwisho wake.
Mm-hmm, mm-hmm.
Hopeless, helpless, hana marafiki, ako katika mwisho wake.
Yes. Hana marafiki. Mm-hmm. Yes.
But there's still hope.
Yes. Kuna tumaini.
There's still hope.
Yes.
Maana it is not lost.
Yes.
And mimi nikiwa katika kuelewa yule mtu, ningemwambia asikubali kufika mwisho wa kujimaliza, kwa kuondoka duniani.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You're still useful to this generation.
Yes.
Labda haujaelewa ya kwamba wewe ni wa muhimu. Yawezekana ulilelewa vibaya.
Mm-hmm.
Yawezekana umeingilia maisha ukapata ni mabaya. And it is happening to almost every one of us. I mean, if everyone was to give their story, we just picked from somewhere.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If everyone was to tell you their story, watu wengi ni wale wameinuka kutoka mahali.
Yes. Mm-hmm.
And so my brother or my sister, do not lose hope.
Mm-hmm. Yes.
There is still hope.
Mungu anaweza akabadilisha tu mambo in a twinkling of an eye.
Mungu anaweza akabadilisha. Yes. Na
Inanikumbusha labda unaposema hivyo, kuna wakati fulani, kipindi fulani pale nyuma, fika mahali nikakosa hela kabisa, ni nyuma kidogo. Na nilipokosa hela nimekaa kwa nyumba wenyewe, ni kama nimekalia deposit imeisha, nimeongeza miezi ingine 3, sijaweza kulipa nyumba. Mwenye nyumba ametuma caretaker mpaka ameamua kuja mwenyewe, mpaka akafika mahali ananiambia fanya hivi, pesa yako staki, chukua tu vitu zako enda.
Yeah.
Na utaenda uende wapi?
Unajua sasa nikafika mahali mambo imekuwa mazito, na nakumbuka kuna kitu contract moja tu Mungu alinipatia, niliweza kulipa hizo pesa zote kwa siku, kwa wakati mmoja tu kapata contract hivi na nikaweza kulipa hizo hela zote mpaka za mwezi ujao, mpaka jamaa akanyamaza akaniheshimu pia.
Hauna.
Lakini mimi hata nilikuwa namwambia ngoja tu, kuna kitu natarajia na sijui, na Mungu akasaidia. Kwa hivyo najua hata hawa wakiwa na madeni, Mungu ana uwezo wa kuingilia kati.
Ana uwezo.
Yes, wamtumainie tu Mungu.
Despite counseling, despite the medication part of it, we still believe in a God who is able to do things.
Yes. Yes. Mm-hmm. Oh yes.
Mungu ambaye anakuangalia tu in your situation, ukimpatia maisha yako, and he picks you from that situation.
Mm. Yes. Mm.
And we would give testimonies of where God has picked us from.
So many things.
Na so we hatutataka kufanya hivyo leo, but we would give testimonies of where God has picked us from.
Tamaliza muda wote. Yeah. Mm-hmm.
And well, some of them are so overwhelming such that ukapewa hautaamua kulala tena useme unataka mwisho wako ufike.
Okay. Yes.
You do not need to commit suicide.
Mm-hmm.
You must gain some energy to pick up from where you have left and go.
Mm-hmm.
Enda kwa hizo tu kazi hata za kujuana.
Mm-hmm.
Believing God. Ni za kujuana, sina godfather hapa, you're my godfather. Some of us have worked in places where we did not have a godfather. When we went to the interview panel, tukapata watu wako na godfathers na hawana wasiwasi, na wakapata kazi, wakafikiria watapata.
Ehe.
We got the job instead.
Ehe.
Maana kuna Mungu yeah, more than a godfather.
More than a godfather.
Kwa hivyo mimi sitaki useme hakuna kazi.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sitaki ufike mwisho wako.
Mm-hmm.
And I would talk a little concerning watu fulani in life.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Someone who feels they don't want to take a step. And I give an example. Mimi nilipomaliza college, I didn't have anyone wa kunisaidia.
Yes.
But nilichoose sitatamak, nitaenda kuvolunteer.
Mm-hmm.
Na sina hata nguo za kuchange mingi. But I will volunteer in an organization, wanilipe wasinilipe.
Mm-hmm. Yes.
And God picked me from there and gave me a job from that place. I volunteered in a juvenile school, a girls' rehabilitation center.
Mm-hmm.
And I used to talk to those girls, I used to help those girls. Na wakati mmoja, kukakuja tu jamaa alikuwa anakuja kuona manager. Kabla ya kuingia kwa ofisi ya manager akapata tumelala na wasichana hapo. Akaniangalia, na mi I got shocked. Why would this guy be looking at us? I went, I told him, would you want some assistance? Akaniambia, hapana, I'm listening to what you are saying. He listened to me. After that, akaniuliza, do you have a job? Nikamwambia, I'm volunteering here. Come tomorrow to our offices. Akanipea kadi zake.
Hivyo tu.
Both of my jobs, giving a testimony of God, and God would bear me witness. Any job I have gotten, I have not known anyone. People have met me doing something somewhere for free. The other one, I was met in Sudan, helping children for free by one woman.
Mm-hmm.
And when she came back to Kenya and she went back to the US, she started looking for my contacts.
Mm-hmm.
Na baadaye akanipatia kazi. So don't sit there saying there are no job. It is true hakuna pesa, but sometimes volunteer somewhere and someone will, even in a school, if you have gone up to secondary school, enda kwa private school wa tafuta kazi hata ya kupika.
Mm-hmm. You can volunteer somewhere. Now you're talking. Yes.
I am telling you, my brother, my sister, don't give up until it is final. You have opportunities in this life.
Yes. If you're still alive.
Yes, you have great opportunities in this life.
Mm-hmm.
If you are alive, God has given you good health. Assuming kuna watu wanalia mahali, please don't get into a point of killing yourself, na ninakuon tu kwa sababu Mungu anakupenda.
Ehe.
And I want to declare that the Lord will just open a way for you because I know He will.
Oh yes.
So just change that negative attitude ya kwamba sijulikani na sitapata kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa umeanza kunirudisha kwa kuhubiri because I feel like I need to talk to someone.
Sina godfather. Okay. Wow, thank you. But I believe it's helping somebody.
Yeah, someone should pick up from where they are.
Yes. Uh-huh.
Don't allow yourself to give it all.
Mm-hmm.
Don't.
Yes.
Kuna Mungu mbinguni na anakuwaza.
Mm-hmm. Yes.
Na pia ukisikia kabisa haujasaidika, tafuta tu kanisa.
Mm-hmm.
Kuna makanisa karibu.
Yes.
Go seek, go talk to the pastor.
Uh-huh.
Even prayers do.
Yes.
Na mahali pastor atasikia, atakusaidia, hata kukupea kazi ya kufyeka nyasi kanisani for some coins you will get.
Anaweza kupea. Yes. Yes.
Wewe hauja explore all areas. Explore all areas. Unajua tunalala, tunaenda mahali pamoja, ukikataliwa unakwama.
Mm-hmm. Yes.
Explore all areas.
Mm-hmm.
Explore areas.
Yes. Na pengine any other solution maybe Naona muda wetu ndio huo.
Any other solution, especially for people who are doing betting and gambling, every young person or every person should learn to plan for their time.
Yes. Yes.
When we plan for our time, tunazuia mambo mengi ambayo ni ya maisha kutupata.
Yes.
For example, if you've planned for your time the whole day, I know like when you wake up, you know I am in the station, I'm at this particular time, nitakuwa na mkutano at this particular time, I'll be in my house doing this and this and this. You plan for your time. When your time is well planned, hautaingizwa kwa mambo ya, you will not be glued into addiction ya Facebook, ya Instagram, kushinda ukiona, in short, social media and gambling.
Yes. Yes.
You will not be glued in that. So anybody who goes through depression, sometimes we help them plan. We look at their day and we plan their time.
Yes.
We engage them with activities. We even give homeworks. We even involve a guardian or someone from the family, especially where cases of suicidal are mentioned.
Yes.
If someone mentions they wanted to kill themselves there, we involve someone, a family member who will keep this person engaged kwa kazi.
Yes.
And another one is spend more time with people who show you that you are of importance. Tumia wakati wako mwingi na watu ambao wanakuonyesha wewe ni wa maana, rather than na watu ambao wanakuonyesha wewe hauwezi.
Yes.
Do you know kuna watu kwa maisha ukipatana na yeye anakuambianga, "Ai Victor, vile tu," sometimes wewe huwezi kitu.
Ah. Wewe huwezi kitu wewe.
Even in families, kuna watu kwa jamii tu wanakuambia, "Mathematics nani alikuambia wewe ni yako?" There are people in families who discourage you. So, and also in our family setups, let us become accountable.
Yes.
Treat each other with love.
Yes.
And also mind our words. The words we speak, words are loud in someone's mind.
Yes. Yes.
We mind, usiropokwe tu.
Usiropokwe tu.
And also develop an attitude of hope. In such, wengine, people who are in depression, wengine hata wako na pesa na wako na mali. Lakini wamekuwa tu, wameachana tu ku hope for anything. Yani they've lost it all.
Yes.
So you begin again developing an attitude of hope in this person.
Yes.
And relaxation exercise are also good where someone is needed to relax.
Yes.
Kunazo nyingi. Some can go to the field and play. Some can do relaxation exercise in the house. The others that are recommended, zingine na other organizations like yoga, they are done. But me, I would recommend the activities ambazo ni za games and all that, na hali ya tu wewe kufanya kitu ambayo inafanya mind yako relax.
Yes.
There are things you do, you feel you are relaxed. Engage yourself in places where people are laughing as well. Make jokes.
Yes. Furahia.
Furahia.
Yes.
Enjoy yourself.
Raha jipe mwenyewe.
Usijilimit kufurahia kwa maisha, but not overboard.
A lot of something is also poisonous.
Yes, not overboard.
Yes.
And equally medication, antidepressant, if someone has gone into really bad depression that is chronic.
Wow.
Kuna zile chronic na kuna recurrent.
Wow.
Chronic ni ile kuna watu wanaishi nayo forever. Kuna recurrent inakuja ikienda, na kuna that one time depression, like inakuja because of losing something, a job ama mtu, and someone begins getting into depression.
Yeah. Mtu amekufa.
So such things, you make yourself adapt. In case of loss, there are processes you go through in counseling.
Yes.
So you can also see a counselor, in short.
Yes.
Yeah.
Oh yes.
And you can also see a psychiatrist, depending on the recommendation of the counselor, because sometimes how usiende kukunywa madawa tena ukuwe addicted kwa madawa.
Thank you.
You need, yeah, sometimes for counseling also.
Sometimes the counseling too. Okay, nashukuru sana, naona muda wetu haunasi.
Yes.
Victor, asante kwa huo mjadala. Mimi napitia mambo ya madeni, mniombee. Kuna watu wengi pale. Mwingine pia anasema nimefanyia job, nimepatiwa notice nifanye ni okay, amefutwa kazi, hajaolewa, kuna miaka nyingi, anaitwa Jackie na wote. Bila shaka Mungu awasaidie. Na parting shot yako kwa ajili ya muda, parting shot.
Would you mind if I pray for these people?
It's okay.
Yeah, because I feel we need to pray for this shortly.
Yeah, it's okay.
Yeah.
Heavenly Father, I thank you so much because of your faithfulness. Thank you because you love your people. My God, my Father, your heart beats for your people. And I'm praying this morning as they have listened, O King of all the glory, and as most of them have shared their stories, our Father, I pray that you will intervene in their situations, O God, that one day they will stand and say, there is a God in heaven who took care of them, Almighty Father. Father, open a door where there is no way, Jehovah God. Father, come through for someone who is crying at this particular point, O Jehovah. And Lord, we want to stand against even this season that, my Father, the enemy has uplifted suicidal in our thoughts, O God. We bring it down and we pray that, my Father, the Kenyans people's life is going to be precious in your sight. They are going to be protected of you. We thank you and we honor you. Jehovah God, we bless you because you're answering our prayer. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen. Thank you so much.
You're welcome.
Pengine mtu akitaka kuwasiliana nawe?
Mtu akitaka kuwasiliana nami, can I give my email address instead of my number?
Email address? Yes.
Yes.
Email is better.
I would love that.
Yes.
julimbugua@gmail.com. julimbugua@gmail.com. Just
Julie Mbugua. Yeah, jina yako tu Julie Mbugua. Okay, julimbugua@gmail.com.
julimbugua@gmail.com. That would be better.
Sawa sawa. It's okay. Anatuma
Thank you so much, Victor, for having me.
baraka. Mungu akutende wema.
Amen.
Bila shaka mpendwa msikilizaji, tumekuwa pamoja naye na ametujuza mengi, ametusaidia zaidi. Ni psychologist Julie ama Julia Waithera Mbugua, twashukuru sana.